Haya ni mabaki ya meli takriban 15 za kijeshi za majini zilizokuwa zinavuja mafuta na nyingine kuzama nusu katika bandari ya Syria. Jeshi la Israeli limefanya mamia ya mashambulizi ya anga ndani ya Syria katika kipindi cha wiki moja tangu kuanguka kwa utawala wa Rais Bashar al-Assad. Israeli inasema mashambulizi hayo yamekuwa yakilenga silaha za kimkakati na miundombinu ya kijeshi na ni muhimu kwa usalama wake ili vikundi vya waasi visitumie. Kiongozi wa waasi na kiongozi mkuu wa Syria kwa sasa Ahmad al-Sharaa anayejulikana kama Abu Muhammad al-Jolani amesema madai hayo ni ya uongo.
قوات الدفاع والشعب السوري العظيم لصالح ثورة مباركة، وأدعوهم للنزول إلى الميادين لتوديع فرحتهم دون إطلاق الرصاص وترويع الناس.
Pia anaongeza kuwa kundi lake Hayat Tahrir al-Sham HTS halina nia ya kujihusisha katika mzozo mpya.
ثم بعد ذلك.
Badala yake anasema lengo kubwa ni kujenga upya taifa. Marekani na serikali nyingine zilitangaza HTS ni kundi la kigaidi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alifanya ziara ya kushtukiza katika eneo hilo wiki iliyopita na kujadili mustakabali wa Syria.
As Syria transitions from the Assad dictatorship to hopefully democracy, it does so in a way that, of course, protects all of the minorities in Syria, that produces inclusive, non-sectarian government, and does not become in any way a platform for terrorism.
Kadri Syria inavyopitia mpito kutoka utawala wa kidikteta wa Assad kuelekea katika kile tunatumaini ni demokrasia, inafanya hivyo kwa njia ambayo inalinda haki za walio wachache nchini Syria. Inaanzisha serikali shirikishi isiyo ya kimadhehebu na haifanyiwi kwa njia yoyote ile kuwa jukwaa la ugaidi.
Nchi jirani ya Jordan ilifanya mazungumzo ya ngazi ya juu mwishoni mwa wiki ikielezea uungwaji mkono kwa mchakato wa mpito nchini Syria.
صدر عن اجتماع اللجنة العربية بيانا أكدنا فيه الثوابت التي سنسير وفقها في.
Sisi sote tunasimama na Syria katika awamu hii ya ujenzi mpya ili kujenga taifa linalohifadhi haki za Wasiria wote bila ubaguzi, taifa linaloheshimu mamlaka yake, umoja na uadilifu wa eneo lake, ili Wasiria waweze kuishi kwa usalama, amani na utulivu unaostahili.
Licha ya msukumo wa kidiplomasia wa kuijenga upya Syria chini ya uongozi wenye msimamo wa wastani, waziri wa ulinzi wa Israeli anasema tishio kwa nchi yake bado lipo. Tangu kumalizika kwa utawala wa familia ya Assad uliodumu kwa miongo mitano, jeshi la Israel lilianza kukalia kimabavu eneo lisiloruhusiwa silaha ndani ya Syria ambalo liliundwa baada ya vita vya Waarabu na Israeli mwaka 1973. Umoja wa Ulaya utakutana wiki hii kujadili ushirikiano na Syria na kuijenga tena nchi hiyo.